Ulimuona aje? Alikuwa anafanya aje?
Cause the guy mwenye niliona kamwona. Aliuza shamba ya wenyewe na akachukuliwa na shushu. That same same guy is my husband.
What are you talking about? Acha nijaribu kukagua one of my videos here uweze kunionyesha ni nani unaongea, kwa sababu hapa tumekuwa tukideal mambo mingi sana ya mashamba mpaka inafika pahali inakuwa ngumu kutofa. Umesema ako wapi?
Huyu anaingia.
Soso. Nimekuita hapa tafadhali. Kwaje Soso? Mi nimekuita hapa kwa sababu ya ile mambo tulipata ile siku, si unakumbuka? Na Saidi unasema tukue wa kweli. Najaribu kubebeleza Mama Charity ndio tuweke hii mambo mwangazani, si ndio Soso?
Mm.
Na nikiangalia naona ni vyema tuache kugombana sisi wenyewe.
Hawa ndio wanaleteanga watu mashida kila wakati.
Sasa mashida gani?
Sasa mashida gani? We, kuna siku yenyewe shosho utakaa hivi bila kuletea watu mashida? Eh? Kwa nini haukunisikiliza? Nilikuambia hii ni town, ujipange. Lakini wewe ulienda kukaa na kijana hata hujui ametoka wapi tu, nakaa kama ni Maina mko na yeye. Hi?
Usianze kunitusi hapa.
Unamtrust hapo ni kama mtoto wako. Hata trust yenye ulikuwa umeweka kwa huyo mwanaume hata huwezi trust Maina wako hivyo.
Usianze kunitusi mbele ya watu. Ah, si hata wewe wacha kuniletea hiyo maneno, hata sitaki kusikia kwa kichwa yangu.
Maneno gani? Ni kukosa kujipanga. Niliwaambia mjipange, hii ni tao, lakini hamsikiangi.
Kujipanga namna gani?
Kazi yenyu tu ni kushinda hapa mkileta complain hapa kila wakati. Kwani nyinyi watoto? Kila saa vitu zenyu tu mnataka saa zote mshinde mkichungiwa vitu zenyu kama watoto. Hi?
Sasa Mama Charity.
Nilikwambia ulete hiyo title deed lakini hukusikia.
Ah, si hata mnakulaga na yeye.
Hukusikia.
Kwa wakati unatumiago pesa, message ni ya nini mnakuaga mkiandikania?
Ni tunakuanga na yeye. Ya kuniuliza niko aje hivyo tu.
Eh, kwani
Si umwambie sirudi kuniandikia.
mimi unafikiria ati sio sijuagi
Sasa kuniuliza tu niko aje, hiyo ndio message ya mapenzi.
kila wakati. Kwani ni lazima?
Ti kila wakati.
Wewe kwani yeye ni bibi yako?
Sasa hiyo ndio message ya mapenzi, kuniuliza niko aje morning. Hi? Hivyo.
Senior Dave, acha nikwambie, unajua hata akitumia pesa ni lazima niulizwe na atumie pesa ngapi. Mimi nasema lakini hapo ma message ya soda ama ya mpaka ya nini?
Ya soda.
Nini uitishagi unakataa kupewa?
Sasa 500 ngiri moja hiyo sasa unataka kusema hiyo ndio ya ni pesa ya mapenzi ama ya nini?
Hiyo wewe.
Hiyo inaweza nifanyia nini hiyo? Eh? We, kama unakuanga nini kama chips funga hapo, mi si
Kwanza hata ile kitu nanijaisha pali yani hata huwezi, hata huna adabu haki mama.
haya. Huyu ndio umekuja kuniambia na ameanza kuniambia sina adabu. Sina adabu juu ya nini?
Juu imagine bwana yangu na unajua yani ni kama baba yako. Unaenda kulala naye kufanya nini?
Si baba yangu.
Unaona una adabu.
Ati baba yangu huyo kijana.
Yani mzee wangu si ndio?
Tuambiane na nini na huyo kijana?
Wewe si ndio unajua vile mnaambianaga na yeye kwa sababu mnatestiana pamoja kila wakati.
Na kwa nini? Eh? Si umwambie sirudi kunitext. Si umwambie kama inakuuma ama unaona mimi ndio nilifanya nini?
Hii maneno yote ni yako.
Ti maneno yote ni yangu.
Hii shida yote. Eh.
Hakuna tu mahali kwenye tunaweza pelekana na huyo mwanaume. Mimi naangalianga.
Wewe hata nasikiaga hata ile mcheko mnachekaga naye kwa simu nashindwa na kuja
Eh? Sasa si ungemkataza, si ni bwana yako? Ungemkataza. Sasa wewe ndio ulimpea namba yangu. Wewe ndio unasemanga nitumiwe pesa.
Wewe ile shida.
Wewe ndio ungemkataza kama inakuumanga.
Ile shida unakuwaga naye Mama Charity.
Hai?
Ukiona kitu kidogo tu, yani kitu kitakufurahisha kwa sababu uliona kama ako na pesa.
Pesa gani?
Wewe ni sawa ni tumashilingi lakini si unachukuanga.
Uto tu mashilingi twake. Kwa nini si umkataza kunitumianga? Hizo ni mashilingi kwangu. Kuna mahali zinaweza nipeleka.
Unajua Mama Charity, the main thing ya kukuita hapa ni kwa sababu
Hai? Mashilingi. Ngiri moja ni pesa. Ngiri moja ni pesa. Ama ni pesa kwako?
shamba ya Soso ya Kamuru inasemekana ulipati na kuiuza.
Hiyo ni wazimu.
Si ni kweli Soso?
Sasa hebu sema hiyo ni njia ya kutafuta venye utarudi kwangu, na kwangu haurudi. Hiyo ni wazimu mko nayo, na kwangu haurudi.
Wazimu gani?
Wacha nikuambie mama, Kama hiyo ndio umetafuta njia ya kurudi kwangu nayo, kwangu haurudi. Wewe ndio ulishindwa na kujipanga.
Mama Charity, huwezi ona huruma vile nalala nje.
Uhuruma gani? Muende muuze shamba venye tu mulifanya na akina Charity. Muende mukule shamba yenyu na huko na nini, alafu ukuje uniletee kisirani yako. Sasa ile mumekula shamba umemaliza. Eh? Si hata saa hii si labda
Sasa
Mwambie hata wewe, mwambie uko na wengine na uko na shushu. Sawa, ajua.
Mama Charity,
Hmm?
hapa tulisanitize simu.
Alisema kwanza hawezi kaa na mtu mkonde kama mimi, anataka chuma kubwa.
Hebu sikia.
Kwani ni mimi tu mkubwa? Hakunanga mwana.
Nauliza aje?
Ha.
Tulisanitize simu ya Alex alikuwa hapa. Na hii video hata ukiona nishaweka 3 days ago.
Sasa mliangalia vizuri mkaona hiyo ni namba yangu?
Yes, hata mnaijua kwa kichwa.
Please, please of your kindness.
Sinaijua mpaka kwa kichwa.
Sitaki nipeleke hii kesi police station.
Mi sijui story kama hiyo, mi sijui na sijui.
Sitaki nikupeleke jela.
Na muache kuniharibia jina. Mama, hebu muache kuniharibia jina.
Unasema nikuharibia?
Saa hii mimi nataka kukaa kwangu na sitaki maneno mingi.
Na ni simu yake iliangaliwa.
Wewe umeangalia vizuri tu ama ni hiyo ujinga yako tu ya kudanganywa tu?
Ni wacha kusema kudanganya. Sasa huyu anaweza danganyana?
Ha?
Ha? Anaweza danganyana hata kama mimi nadanganya.
Unajua mi hata nimeangalia hata Senior Dave ni kama atakangi kuona kama nimetulia. Saa zote tu anatakaga tu kuniona na makesi.
Tena hata ile message ameandika vile ati mtapatana, hata pengine walipatana.
Mnataka tu kuniharibia jina. Mami, niliokoka na muachane na mimi na muachane na maisha yangu kabisa.
Wewe hata tunaonaga hata wale wameokoka zaidi. Tunaonaga wale kwanza ndio hao ndio wanakuwaga na tabia ile baya kama yako wewe.
Nimeokoka, mi sitaki mambo na hiyo mambo ya mashamba.
Unajua Mama Charity, hii shamba ya Soso, najua maybe kuna pahali uliinterfere.
Kuinterfere aje? Unajua aje? Kwani wewe ni malaika kama wewe ni nabii?
Nilisoma comment na nikaona ya kwamba mnaongea na Alex.
Eh? Ah.
Na kama unakataa kupost hiyo kitu ambayo unasema, nisaidie na simu yako.
Mi sina simu yangu hauguzi. Hiyo time ingine ulifanya vituko mingi sana. Wewe ndio ulifanya mpaka tukosane na Philip.
Unaona?
Mbona nakataa na simu?
Wewe ndio ulifanya mpaka tukosane na Philip.
Si anajua ni ukweli. Anajua hataki kujua, hataki ukweli ionekane.
Wachana na simu yangu kabisa.
Hataki.
Mliniharibia kwa Philip. Mkaniharibia jina. Na hata kenye kilifanya mpaka muniharibie jina. Philip mwenyewe alikuwa anajua hiyo story. Eh?
Wacha kuleta Philip kwa hii mambo.
Ah.
Kwa sababu hapa tuko hapa to kill the story.
Inaniumanga, sikudanganyi, inaniumanga hata kama sitamtaja. Hawa wenyewe ndio walifanya mpaka tukosane na Philip.
Tutajuaje kama mko bado na Philip?
Ah. Philip anasaidianga mtoto wake.
Ndio maana mimi nakuja.
Hakuna kitu ingine. Sasa niko peke yangu. Hakuna kitu ingine.
Kwani wewe uko na wanaume wangapi jamani?
We, shida yako ni gani? We uko na wangapi wewe? Si wewe umeshindwa na uko? Hi? Si wewe umeshindwa na kukaa na huyo kijana mjinga tu mwenye hajielewi?
Uko na wanaume wangapi? Unajua wangu nilikufa alikufa ndio nifanye hiyo kitu. Wangu nilikufa alikufa.
Hi? Ati nini?
Si baba yenu nilikufa alikufa.
Baba mgani?
Baba Maina.
Na si ungekaa hivyo ukiwa mjane. Hi? Lakini saa hii hata unaenda kutafuta likata ndogo hata kuliko Maina. Hauna adabu wewe mama, unaniambia sina adabu. Wewe ndio hauna, na wewe ndio utumii hii akili yako vizuri.
Situmii wewe ndio unatumia. Wakati hata mnachukuana na yeye, mnachukuana na yeye.
Natumia juu najiweza. Wewe unataka kukuja kwangu kufanya nini? Mimi najua kujipanga.
Na unajua tu ni wangu. Kama unajua ni wangu unamchukua wa nini?
Wako nipeleke wapi? Huyo mwanaume anaweza pea mtu nini? Kama kazi yake tu ni kutafuta shamba yako anauza. Huyo ni mwanaume. Huyo ni mwanaume.
Oh, wewe wakati hata nikupatia yako ukauza. Wewe ndio ulikuwa mtu.
Angalianga mwanaume mwenye anaweza kukusaidia.
Wewe ndio ulikuwa mtu kwa sababu wewe nilikupea yako ukauza. Wewe ndio mtu.
Niliuza kwa sababu nilikuwa nimemalizana na Maina. Sikuwa na haja na Maina.
Oh, ndio mwache kwa shida.
Shida gani? Yeye ndiye hata yeye hakutumia akili kama wewe. Nyinyi ni watu wa kulalia masikio tu. Watu wa kudanganywa tu. Saa zote tu ni kama mlileta watu huku town. Mtafutange vitu mkiwapea. Kulalia tu masikio, unakaa tu kama huyo kijana wako.
Na usinitusi mbele ya watu.
Si ndio? Wewe mama uko na miaka mingi lakini hutumii akili, unakaa tu kama huyo Maina. Maina ni bure kabisa. Nimeishi kumshikilia hivi lakini huku unaona. Sasa ndio umeanza kuona kasoro ya Maina. Nakaa tu kazi yake tu ni kukula pesa ya wanaume wengine lakini tu analinga ako na bibi. Bibi bugani?
Oh, uliona kama sio wewe sio bwana yake wakati umekaa naye miaka hiyo yote. Wewe sasa wakati ndio unaonaga sio mtu.
Hiyo miaka yo. Ni venye sikuwa nimeerevuka lakini saa hii mjinga akierevuka, Mwerevu anaona shida. Alijifanya mwerevu sana, aishi tu kukula pesa za wanaume wengine tu kama amekalisha matako chini. Taki kazi. Eh? Kwa nini asitafute mwanamke mwingine kama mimi, amulishe, amulipie nyumba na amsomeshe watoto? Eh? Kazi yake tu ni kuzurulisha tu hiyo miguu yake refu hivyo.
Mama Charity, nisaidie na simu yako.
Usinisumbue wewe.
Soso niitishie hiyo simu.
Sasa mimi nataka, unajua wakati ile ingine karibu niuliwe.
Kwanza siku yenye nitakuona, wacha kwa nyumba yangu, karibu na hiyo area yangu ndio utanijua. Wacha kwa nyumba yangu. Usikuja kuniaibisha huko. Peleka hiyo ujinga yako huko. Kama umechoka na maisha ya town, enda Gishagi. Uko na kwenyu. Kizeeka, enda Gishagi. Wacha kushinda ukijifanya hapa ati venye. Sasa juzi tu umekuja hapa umeng'ara. Ona sasa venye unakaa. Ona venye unakaa. Unakaa kama chokora. Na juzi tu unakuja tu kutulingia hapo ukisema mpaka umepelekwa shule. Tuwakunini na tumambo tu kudanganywa tu na tuvitu tudogo kama kuku tu venye inamwagiwangwa mara mahindi tu hivi.
Dave, ndio create.
Sasa wewe hiyo miaka yote hujajua wanaume wewe.
Sasa maisha kama gani jameni?
Maisha gani? Kama umechoka na maisha ya town, enda Gishagi. Acha kutusumbua akili. Uliambiwa urudishiwe pesa ukakataa. Si ulikataa? Si ulikataa? Sasa ungekuwa kwako. Lakini juu ya hii tamaa yako na kuona ni kama saa hii ndio umerudi sasa kadem. Tauna adabu na venye umezeeka hapo. Shida hapo kuchukua vijana. Vijana watakupeleka kwa kaburi. Cha hivyo venye unajifanya mjanja hapo. Janja yako ya ujinga hapo.
Kai.
Ati nimeuza shamba yako. Sasa huyo mwanaume nipelekana na yeye wapi? Huyo hata anaweza fika kuota ya pesa yenye Philip ananitumianga.
Ai, na kwa nini ulikuwa ukichukua hiyo kama ulikuwa ukitosheka na za siri za pili?
Hiyo hata haiwezi fika kuota ya pesa yenye Philip ananitumianga na anatumanga na ananyamaza. Sio venye anashinda akifuatafuata hiyo mdomo yake. Anipeleke wapi? Tena kijana mwenye anachukua shosho kama wewe tupelekane na yeye wapi?
Si hata wewe mwenyewe ulimchukua kama ukiona yani ni mzazi amechukua na Ai, si unajua tu si yeye mwenyewe ndiye alisema hataki kuona, hataki mama mzee, anataka wewe juu uko na nini.
Yaani amemchukua, nifanye na yeye nini?
Lakini Mama Charity, inaweza kuwa ni aibu sana kukuwa ati ulichukuana na huyo kijana.
Oh. Na ndio maana nasema muache kuniharibia jina.
Alisema nataka hiyo basi kubwa. Anataka hiyo basi kubwa.
Sasa si wanawake ni wengi wakubwa, kwani ni mimi tu peke yangu? Wanawake ni wengi, hata wengine wako wakubwa hata kuniliko.
Alisema anataka basi kubwa, hataki mzee.
Kama wewe.
Si ataona tu basi ni mingi, ziko mingi, sio mimi tu peke yake.
Lakini message tulipata, wewe mna cheat.
Yo.
Mpaka ukimwambia akubaie nguo.
Nibaie nguo.
Imagine, imagine.
Uliona?
Hey.
Si ulikuwa unamwambia akubaie nguo?
Nguo ya nini sasa? Kwani sina manguo, naenda uchi? Nimekuja uchi hapa?
Si pengine ni ile ulikuwa umemuitisha ndio akubaie.
Nguo ya nini sasa? Kama zenye alikuwa nakubaia. Hey. Sitaki wazimu yenyu, hiyo ni wazimu na hiyo ni marogotanio sasa mnaongea.
Soso. Hawa ni watoto wako wanakufanyia hivi.
Aki.
Watoto wa gani? Mimi si wako. Na kutoka leo sirudi kuniita dota nini msichana wako.
Wewe kwani ni wa nani? Ni da familia
Na kuanga wako saa ile uko na shida.
si damu yako zote ni za kwangu. Kwa kwani wewe ni wa nani?
Sasa ukitaka kuchukua damu yako chukua, lakini si mimi. Wewe unakujanga tu kwangu saa ile uko na mashida.
Sasa nakuuliza.
Ukishafanikiwa ni hivyo.
Ni nani naweza kimbilia kina kama sio wewe?
We.
Kuko na kijana mwingine na ni
Yaani imagine, yani ulikuwa umepea bwana yake lori.
Si alikataa kazi.
Na pia si ulikuwa unasapotiwa na Soso wakati alikuwa na kazi.
Si alikataa kazi. Sasa alikuwa amenisupport, anapea kijana lori ndio kijana afanye kazi. Sasa hata ni lori gani hiyo mzee hivyo? Ndio maana hata Maina alishindwa na kufanya kazi nayo. Unadanganywa na kilori yenye inakaa kama kikorogoso hapo. Ikienda tu inakwama kwa barabara. Ndio maana hata Maina unadanganyangwa ujinga sana. Unasikia tu lori, kwani unadhanianga tu gari tu inaitangwa gari juu iko kwa barabara? Hiyo hata si gari.
Si bora iko na miguu nne.
Hiyo ni mkebe.
Ai.
Hiyo ni mkebe hiyo. Ndio maana hata Maina alishindwa kufanya kazi nayo.
Ikifanya tu kazi leo, wiki mzima iko garage. Ni ya nini? Ni ya nini?
Lakini si mlikuwa mmeitambua tu juu mlikuwa mkiikula.
Ya nini? Kwani hata alithokoma pesa ngapi na hiyo lori? Alithokoma na siku ngapi? Akaachana nayo. Shindange hapa kwa barabara saa hiyo uko na mzigo ya wenyewe ndio hii imekwama kwa barabara. Hiyo ni mkebe. Hiyo tu ilikuwa ya kukufunga akili. Hata nilikuwa nadhania ni gari yenye iko na akili hapo.
We,
Kumbe ni mkebe tu. Hiyo ndio ulikuja kudanganywa nayo, unasema unatusaidia, unatusaidia nini?
we wakati uliona ulisema, ulikataa kusema ni mkebe kwa nini?
Ndio maana hata Maina alishindwa, na ndio maana Maina alileta ujinga yake, nikamwambia nje. Kama yeye haezi thokoma, alikuwa anadhania ati ataingia kwangu mimi nimpeange chakula na nimlipiange nyuma. Siwezi. Siwezi.
Umenidharau sana wewe.
Hakuna kitu ingine ungemsaidia nayo isipokuwa hiyo mkebe.
Sasa kama wewe ulikuwa ukitumiwa pesa, si hiyo pesa hata wewe ikikusaidia.
Pesa gani?
Si hizo tu alikuwa akikutumia.
Kwani alithokoma siku ngapi nayo? Hata wiki mbili ziliisha. Alithokoma nayo siku ngapi? Na kwa nini huyo kijana wako alimwambia aliachana na hiyo gari kwa nini? We hukumuuliza gari iko na shida gani?
Si ilikuwa ikiendea vitu.
Ukiambiwa hiyo gari hata ingeenda, haingeenda hata siku mbili. Haingeenda. Hiyo ni mkebe. Hiyo tu ilikuwa ya kudanganya, ya kukudanganya tu ndio upeane shamba yako. Ulikuwa unafikiria aje ukipeana title deed yako uuze shamba, alafu hapa unakuja kuniblame hapa ati nilikuwa kwa hiyo deal. We, hizo kazi za ujinga kama hizo mimi niliachana nazo kitambo sana.
Ai. Wewe ninakujua mzuri sana. Mimi sija kujua kijana.
Na mimi venye unanijua hizo story niliachana nazo.
Wewe.
Mimi si yule mwenye ulikuwa unajua jana.
Wewe najuaga tu ni kitu baya kusema kweli.
Ndio maana unaniekelea.
Sio kukuwekelea.
Ndio maana unataka kuniharibia jina.
Sio kukuwekelea.
Hiyo ni kuniharibia jina. Juu uko na evidence, uko na evidence gani wewe?
Mama Charity, unajua
Uko na evidence. Wewe juu unasema ati uliona message na unasema unaona message za mapenzi.
mimi nataka unisaidie na simu.
Wachana na simu yangu na kuuliza hizo message zenye uliona, uliona za mapenzi ama za kuuza shamba?
Za mapenzi, si wewe ndio ulisoma?
Sasa mapenzi inakujiana wapi na shamba?
Wewe ndio unajua vile mnaongeaga kwa sababu nikisikia ukiitisha
Mapenzi inakujiana wapi na shamba hapa?
Sasa ndio nataka nijue hiyo mapenzi ilizaa nini?
kitu maybe
Sasa
Kama mapenzi ilizaa shamba, basi urudishe shamba kwa sababu haiko yako.
kwa hivyo tu mnaona kila wakati juu tulipendana na Philip na tumekuwa na kesi za kuuza shamba juu Philip alikuwa nini boyfriend yangu. Sasa mnataka kusema the same same thing inaendelea hivyo ndio kuna kwani tu kila wakati mtu tu anapitianga barabara moja? Eh? Tena mi sina haja na huyo kijana wako. Mi siwezi kuwa na mapenzi na mtu mwenye shosho mumekuwa na yeye.
Na kama nilisema kama mlichukuana na yeye,
Sina haja na yeye mimi.
endeni pamoja. Mimi hata unajua sasa hata pale nimefika sitaki mtu ananisumbua akili kwa kitu kama mwanaume.
Ha? Na mimi sipiganiangi wanaume kama hao.
Na mimi tuwezi tia na wewe mwanaume mmoja.
Na mimi sipiganiangi wanaume kama hao tafadhali.
Wewe ni kama unakuaga na dawa huyu.
Dawa gani?
Wewe.
Kuna mwanaume naweza pigania lakini sio huyo.
Mama Charity, nipatie simu yako. Patie simu yako.
Sasa ni nini nakuuma na hii simu yangu wewe?
Sio charity.
Nipatie simu yako.
Sio mimi.
Ah, sikupei simu, usiniletee uchu.
Mimi nataka simu.
Ah, we.
Lazima unipe simu. Lazima unipatie simu.
Sitaki ujinga yako mimi.
Soso, nitishie hiyo simu.
Sio charity. Sio bwana charity. Sio we, ai hata sio mimi.
Ti bwana ya Charity. Bwana ya Charity iko na nini? Eh? We. Ha. Huyo kwanza ni mtu mwenye amekomaa sana. Huh?
Hey.
Nisaidie na simu.
Huyo ni mtu. Ah, sikupei.
Mama Charity.
Ah, wewe ni nini wewe?
I need your phone.
Sikupei.
Mimi nataka simu yako.
Sikupei simu mimi.
Hii nataka simu yako.
Hmm? Kuna simu nakupea mimi.
Na hautoki hapa.
Hmm?
Nipatie simu.
Simu sikupei.
Mbona unakataa na simu? Kwa sababu najua kuna mambo unaficha hapa.
Yeah.
Kwa nini unakataa?
Wachaneni na maisha yangu.
Si maisha, ni ukweli.
Hmm?
Shamba ya Soso lazima irudi this round.
Sasa wewe utashindanga tu mambo na shamba na shamba na nikudanganywa tu nadanganyangwa kama mjinga hapo. Ha?
Sasa Soso mimi unataka sasa nimweke wapi?
Hey.
Tumekaa na yeye siku 3.
Sasa wewe unashinda ukimweka kwako kwa ni wenyu.
Mimi nataka shamba yake irudi.
Eh? Eh?
Nataka shamba ya Soso irudi ndio apate pahali pa kukaa.
Si ndio?
Hiyo ni shida yake.
Hii ni mambo gani tumesasa Soso na
Eh? Wewe ndio ulishindwa na kujipanga. Eh?
Ni sido na kujipaga namna gani?
Unadanganywa uuze shamba kwani wewe ni mjinga? Kwani kuna mtu mwenye alikutoa title deed kwa mfuko? Hii si ni kupeana ulipeana? Eh? After
alafu hiyo shamba mkauza 1.1 million. Hiyo ni pesa kidogo aje.
So, ati 1.1 eh.
Mama Charity, give me your phone.
Ah, wachana na simu yangu.
Ukinipea simu mimi sitasema wewe ni mwizi.
Wachana na simu yangu.
Sitasema kuna kitu.
Hebu wachana na simu yangu.
Ati hutasema ni mimi ni mwizi.
Nakwambia mimi sitaki kumkaribia juu nikimkaribia anaweza
Usijaribu kuniharibia si, nini?
Hapana, si basi unipee simu ni
nigonga vibaya.
Usiniharibie jina yangu mimi.
confirm. Mbona unakataa kunipea simu?
Anaweza nigonga vibaya ndio hata sitaki kumkaribia.
Usimuogope sana soso, si ulipigana vita ya Mau Mau juu ya hiyo shamba.
Hata kama nilipigana sasa saizi sina nguvu.
Hebu
Sasa
Sina nguvu hiyo.
kwanza mimi niende.
unaogopa nini? Hapana, tupe.
Ah, hebu ondoka usiniambie nini nataka
Nipatie simu,
Naona vile nilifurutwa
kuenda.
nipatie simu.
juzi alafu nilifurutwa tena.
Nataka kuenda.
Nipe simu.
Hata sijui ni nini kwa nikujia hapa. Hata kama ningejua ni huyu ndiye anafanya uniite, singekuja hata nilikuwa nadhania.
Hata si hivyo venye unaongea, nipatie simu.
Simu sikupei, simu ni yangu. Sikupei simu yangu.
Hivi hiyo.
Ah, chana na simu yangu. Simu sikupei. Au niondoke, nataka kwenda. We.
Kai.
Achana yeye. Tutakukamata tu.
We, chunga sana.
Kai.
Director. Kati.